Fridolin Ambongo, askofu mkuu wa kanisa Katoliki, yeye Jumapili 17 Mechi wakati wa ibada ya Ekaristi ya mjini Kinshasa aliambia waumini wao ya kwamba hatua ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ya kutoa hukumu ya kifo kwa wasaliti ni kurejea nyuma katika mchakato mzima wa kutafuta suluhisho ya kudumu katika vita mashariki mwa nchi. Askofu huyo yeye anasema kwamba wasaliti wa kwanza hupatikana ndani ya serikali kuu, ni hao wangestahili kupewa hukumu hiyo. Akiendelea na ufafanuzi, amedai serikali inazubahisha wananchi kwa maneno mengi yasiyozaa matunda. Ambongo aliendelea kuonyesha kwamba watu wengi wasio na hatia unyanyaswa, kuteswa, kupigwa na kuuliwa machoni mwa viongozi wa kiserikali. Pendekezo la askofu huyo linaleta maoni mseto mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mjini Goma mfano, wananchi hawa wanatoa maoni mbalimbali kuhusu hatua hiyo.
Ndiyo, mie ni Mama Ivete, mimi naikala Goma Muinigo. Mutu mwenye anakatala batraîtres basikufe, nikusema ule mutu yeko mu sécurité. Meshebe tunaishi mu insécurité, tunaweza penda bakufe juu na wakati basoda biko naenda kuvita, biko nakufa mubaya na population inakufa ndani. Sasa mie mineza penda wale batraîtres bakufe juu tuangalie gisi tutakuwa na shena salama.
Vita ingali naendelea, ba M23 wangali, lakini tuko na shangala watraîtres njo wako naharibisha vile vyote, nafaa wale watraîtres wanawaua.
Baba huyu ni mfanyasiasa mjini Goma, yeye anatoa mtazamo ufuatao.
Naitika kwa jina la Kalio Tobis Emmanuel, napatikana kwa mji wa Goma ndani ya kata ya Katoi. Les traîtres kama vile wanasemeka kwa lugha ya Kimombo na kwa lugha ya Kiswahili wasaliti. Kwa kweli ni watu wabaya, kama vile hata wakati mpiga muziki mmoja katika nchi ya Kongo alisema kwamba muongo na mulozi ni watu wa kuuawa. Les traîtres au wasaliti wa nchi wanastahili nao vile vile kuuawa, sababu wanasababisha vifo vya taifa yote mzima. Kumbe kama wanaweza kujulikana, wanagunduliwa, ni sherti wauawe. Kwa ngisi akisha kuuawa kazi yake inakomea hapo.
Prince Gerard Lugarika ni katibu tendaji wa muungano wa vijana wanaounga mkono kazi za serikali na sera za Rais Felix Tshisekedi. Akiwa mjini Uvira, anatoa mtazamo ufuatao.
Mheshimiwa Fridolin Ambongo amepingana na hii adhabu ya kifo. Mkongomani gisi alivyo, hata kama ni kinyume na sheria, mkongomani anataka, wakati mwingine mkongomani anataka kuwekwa uoga. Ukiangalia hapa nyuma toka mwaka 1996 vita vilivyoingia humu nchini, silaha zinazagaa huku na kule, na ndio maana inatakiwa watu wawekewe kitu fulani hapo mbele ambacho kitawafanya wawe watu wenye kuzamirika au kuwa na uoga. Silaha ziko huku na kule, na ikiwa pale mbele hakutawekwa kipengele fulani ambacho kitawaweka uoga, ndio maana leo nasikia watu wanakufa huku na kule. Na hatua ya pili ni kusema kwa hao wasaliti, serikali isiiwe na inaunda sheria ambazo ziko kwenye vikaratasi tu, bali zitekelezwe, ziwekwe wazi. Wasaliti wamo wengi sana kwenye serikali, lakini bado hawajafuatiliwa na wengi wanajulikana. Acha nikwambie tu kwa kupita kwamba katika miongoni mwa watu ambao walioko kwenye madaraka, wengi miongoni mwao wanaunga mkono hivi vita vinavyoendeshwa mashariki mwa Kongo na wengine vinawatajirisha.
Amuri Migombano Destin ni kijana mchambuzi wa siasa na maswala ya kijamii mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Leo anapatikana mjini Bukavu, Kivu Kusini. Kwa kauli ya Ambongo hakujizuiza na kutoa mtazamo huu.
Maoni ya Fridolin Ambongo, mkuu wa kanisa ya Katoliki ndani ya nchi yetu ya Kongo, utaelewa kwamba maoni yake bwana mhariri, tunapinga kusema kwamba wao hawako tayari kusema kwamba hiyo sheria ambayo inapiga msaliti wa nchi ya Kongo, hiyo sheria ambayo Ministeri ya Justice imetia wazi officiel kwamba kila msaliti wa Kongo apate azibu, aadhibiwe kabisa vikali, na labda waendelee kuangalia kama wanaweza kuwamalizia. Tujikute kwamba ukisaliti unaenda kupata sanction, soit wakutie kudepoto, wakupige kabisa, na ujikute kwamba maisha yako, paske tukisoma Inasema kwamba msaliti anapaswa kuadhibiwa kifo, afe, na hiyo ni sheria nzuri ambayo itaendelea kusafisha sana nchi yetu na kuangalia kama tunaweza pata watu ambao watakuwa wanatumikia kabisa maslahi ya nchi, maslahi ya watu Kongomani wote kwa ujumla, bwana mhariri. Na hiyo sio sheria mbaya, lakini itatoka mbaya kwa maana kuna wasaliti wengi ndani ya hii nchi ya Kongo.
Lakini mashirika ya kiraia yasemaje? Bwi Jean Kelvin ni mratibu wa shirika la raia Sosiko RDC kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ni mtafiti wa maswala ya vita, usalama na siasa. Anasema:
C'est vrai, ile maoni fulani fulani ya bwana Fridolin Ambongo akuonyesha kama watraîtres biko mgouvernement ya Congo, c'est vrai, biko sur tous les niveaux, même sur les niveaux local, watraîtres les Tutsi rwandais biko mgouvernement ya Congo. Mtangazaji, ni kusema anaweza kuwa na raison, mais alors kunapasha tu kukuwe mazungumuzo, mtangazaji, ili mazungumuzo Président Felix anapasha kuambia wenzake mambo ya wazi, hapana mambo ya kufichikana, ya kuonesha kama nchi yake kuwa agressée c'est depuis les années des années. Angalia province ya Nord Kivu, 3 ans hivi tuna réaliser et un mois wananchi biko wanaendelea kuuliwa. Mtangazaji, ni kusema tu kama kumwisho wananchi wote wa Kongomani ni kumettre en application article 86 na article 63 et 64 par rapport ya défense ya nchi, mtangazaji.
Siku chache zilizopita, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia waziri wake wa sheria ilichukua hatua ya kuidhinisha hukumu ya kifo kwa wasaliti wa nchi. Upande wao, hukumu hiyo itapunguza visa vya mauaji, ujambazi, ugaidi na litasaidia kuondoa wasaliti katika jeshi ili kuweza kumiliki vizuri operesheni za kivita dhidi ya M23. Nikiripotia Iyamba Lyétu TV kutoka Goma, mimi ni Thompson Unjibata Ngalwa William.